Copied. Report zone out. Next station out, 59 8.
Mchana, ndugu waandishi wa habari na ndugu zetu wote ambao mnatusikia siku ya leo. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa siku ya leo ambapo tuko hapa tena ili kuweza kuwapa habari nzuri kuhusu shirika letu la Precision Air. Kama mnavyofahamu, shirika la ndege la Precision Air limekuwepo kwenye soko kwa zaidi ya miaka 30 sasa, tukitoa huduma mbalimbali katika usafiri wa anga. Pia ndani ya shirika tunatoa pia mafunzo mbalimbali kupitia kile kituo chetu cha mafunzo cha Precision Air Training Center, ambapo kumekuwa na kozi mbalimbali na kubwa zaidi ambayo ni ile ya cabin crew, ambao mpaka sasa tumeshakuwa na zaidi ya graduation 8 na tumeshatoa zaidi ya wahitimu 150. Lakini pamoja na hayo pia tunatoa kozi mbalimbali katika sekta ya anga, kwa sababu tumeona kwamba sekta ya anga inaendelea kukua vizuri. Kwa hiyo tunapenda pia kuwakaribisha sana katika kituo chetu kile cha mafunzo. Lakini pamoja na hayo pia tunafanya pia kazi katika karakana yetu ambayo ndio tuko hapa leo. Tunatoa huduma mbalimbali za matengenezo ya ndege pamoja na ndege zetu, lakini pia na ndege kutoka mashirika mbalimbali ambayo yanafanya kazi hapa nchini na hata nchi za jirani. Na sio matengenezo tu, kuna hapa ndani kuna kitu tunaitwa workshops ambazo pia nazo zinatoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo hiyo yote tunataka kueleza jinsi gani kwamba shirika la ndege la Precision Air tumejizatiti katika kutoa huduma katika sekta ya anga na katika kuleta chachu katika kuchochea uchumi wa nchi yetu. Sasa siku ya leo ni muhimu sana kwetu kwa sababu siku ya leo tumepokea wiki hii tumepokea ndege aina ya ATR 72-500 na hii ni ndege yetu ya sita katika ndege zenye ukubwa huu wa abiria 70 na 72. Tunazo ndege tatu pia za ujazo wa abiria 48 ambazo ni ATR 42-500. Na hii ni inaenda na ile dhima yetu ya kuendelea kuleta mageuzi ndani ya kampuni, kuendelea kuimarisha huduma zetu kwa wateja wetu, na haswa tunapoelekea sasa hivi katika kile kipindi cha sikukuu. Nafikiri wengi mnajua kwamba inapofika mwezi Disemba kunakuwa kuna watu wengi sana wanaenda katika shughuli za sherehe za Christmas na mwaka mpya ili kuweza kuungana na familia zao. Kwa hiyo ndege hii pia imekuja ni muda mwafaka sana kwa shughuli hiyo. Kwa hiyo niwaambie tena wateja wetu wote kwamba huduma zipo na zinazidi kuimarika. Lakini pia nafikiri wengi mmejionea pia mwaka huu, mwaka 2023, sekta yetu pia ya utalii pia imeendelea kukua, na sisi tukiwa miongoni mwa wadau muhimu sana katika sekta ya utalii, katika usafirishaji wa utalii hapa ndani, nasi tumejikita kuhakikisha kwamba hiyo huduma inazidi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo wale watalii wote ambao wanaendelea kufika nchini kwetu kwa huu mwezi wa Novemba, Disemba, kuendelea mpaka Januari na huko mbeleni, tunapenda kueleza pia kwamba shirika letu la ndege la Precision Air liko imara katika kuhakikisha kwamba ile huduma inazidi kutolewa. Lakini pamoja na hayo, nafikiri mmeona juhudi kubwa ambazo zimeendelea kufanywa na serikali katika kuhamasisha uwekezaji hapa nchini, na huwezi kufanya uwekezaji wowote ambao una tija kama watu hawazingatii muda.